Nazungumza na mzee wa Jambia Wilson Oruma kutoka EFM, unamfahamu, ni mchambuzi wa soka. Tuna mengi ya kuzungumza naye juu ya kile ambacho kimeandikwa historia. Mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali kwenye dimba la Benjamin Mkapa umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2 na Marumo Gallants kuangukia pua, tunasema hivyo. Tuna vingi vya kupata hapa kwa mzee wa Jambia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Poa, anakuaje?
Salama, afya?
Shwari.
Bana, sehemu ambayo nilikuwa nimekaa kwa ukaribu sana, nilikuwa nimekaa na wewe. Kuna kitu nimejifunza. Naweza kusema?
Niambie. Niambie.
Basi nitasema interview ikiisha. Nitasema interview ikiisha.
Sawa.
Wilson, tusipepese. Jambia alipiti hapa.
Kweli. Ya zaidi tunapaswa kumwaga maua.
Kumwaga maua. Tunawapa maua yao.
Young Africans wanapaswa kumwagiwa maua.
Okay.
Si ushindi wa kihistoria, ushindi mkubwa sana. Ya, wanastahili maua zaidi.
Nani amekuwa nyota wa mchezo kwako?
Ya, tuminyo ta mchezo Ibrahim Bacca.
Wa pili, wa tatu naniambia hivi.
Fantastic, fantastic, fantastic. What a player. What a player. Wakati mwingine ananifilisi.
Anakufilisi nini?
Ananifilisi maneno ya kumzungumzia. Umeelewa? Ibrahim Bacca, what a player. Ya, ni mzuri kwenye kuzuia, tackling, clean tackle unajua. Yes. Comfortability yake na mpira mguuni. Unajua leo amepangwa kama left center back. Na unajua yeye dominant foot yake ni mguu wa kulia. Umeelewa? Lakini the way anacheza na zile angles za upande wa kushoto akiwa yeye dominant foot yake ni mguu wa kulia. Fantastic, fantastic. Na of course namtaja Ibrahim Bacca, lakini nafikiri mpaka dakika ya 60 idara ambayo unaweza ukaipigia heko kwa Young Africans ni idara yao ya ulinzi. Yes, Bacca, Bakari, Diki pamoja na Kibwana. Umeelewa? Walifanya kazi nzuri sana. Mwalimu Nabi nafikiri plani yake leo ukiangalia alianza na mafulbaki wote ambao ni wazuri sana kwenye kuzuia kuliko kwenye kushambulia. Alafu kidogo mbele yao aliwawekea mawinga wale ambao ni vibelenge, Tuisila pamoja na Moloko. Umeelewa? Lakini hao walikuwa useless kwa muda mrefu wa mchezo kwa maana ya hao mawinga Tuisila pamoja na ndugu yake walikuwa useless, lakini kwenye kuzuia defense ya Yanga walikuwa fantastic.
Wilson, kwa namna ambavyo umewatazama Marumo Gallants kwa mchezo wa pili tunapata tathmini hapo kwa namna ambavyo utakwenda kuwa ni wa kawaida na kuna uwezekano kwa Young Africans kupata ushindi nyumbani tukiweka kwenye mazingira ya kutazama mchezo huu kwa namna ulivyotamatika.
No, sio timu ya kawaida. Sio timu ya kawaida. Ukiangalia performance yao kwenye makundi inakuonyesha kwamba sio timu ya kuichukulia poa. Unaelewa? Yes. Chochote ambacho unaweza ukawafanya nyumbani kwako, wanaweza wakakufanya wao nyumbani kwao. Umeelewa? USM Alger kampiga mbili kule kwa Algeria. Kadumbukia pale bondeni naye kachukua mbili. Umeelewa? Wale Al Akhdar, unakumbuka wale walimtoa Azam FC. Umeelewa? Wameshinda 4-1 nyumbani kwao, lakini pia pale kwa Mariba na wenyewe wamechukua 4.
Okay. Unachotupa tunakupa.
Umeelewa? So you understand kwamba sio timu ambayo inakufa kiwepesi. Na hata leo umeweza kuona kuna nyakati mashabiki walishika mioyo.
Kipindi cha kwanza pia dominate ilikuwa kubwa ya mpira.
Kuna nyakati ambazo mashabiki walishika moyo kwa sababu wali tu wenyewe Marumo zile nafasi walishindwa kuzitumia sawa sawa, lakini kama wangeziconvert pengine story ingekuwa nyingine. Wametengeneza nafasi na wenyewe. So hii yote inakuonyesha kwamba sio timu ya mchekea. Young Africans wanapaswa kufurahia hii nyakati. Ni nyakati bora sana kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi. Ni nyakati bora sana kuwahi kutokea kwenye historia ya Young Africans. Umeelewa? Haijawahi kutokea. Wameshinda mechi ya kwanza ya nusu fainali. Wameweka mguu mmoja kwenye hatua ya fainali. What a moment. Umeelewa? Yaani mimi sikuwahi kufikiria katika siku za karibuni ningeweza kuitamka hii sentence. Umeelewa?
Lakini imetamkika.
Inatamkika kwamba Young Africans wameweka mguu mmoja kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. What a moment. Ni wakati mzuri sana wa kuishi ukiwa shabiki wa Young Africans, lakini of course Ni wakati mzuri sana kama watu wa media na Watanzania wanapaswa kuisherehekea hii moment, lakini pia wanapaswa kuisahau, wajiandae kwa ajili ya mechi ya marejeano.
Sio mbaya kufanya prediction tunasema hivi. Kwa namna ambavyo Young Africans imecheza na michezo yake ya nyuma, nikizungumzia kwa ujumla wa kiwango chao kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, unaona fainali?
Why not? Kwa sababu sasa hivi wao ndio wenye mguu mmoja nusu fainali. Kwa nini useme kwamba wanaweza kucheza fainali? Yanga wanaweza kucheza fainali.
Sababu mguu mmoja tayari umeingia.
Yes, mguu mmoja tayari uko kwenye fainali. Wao wana upper hand. Umeelewa? So tunasema Young Africans nafasi ya kucheza fainali ni ya kwao kuipoteza. Umeelewa? Nafasi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni ya kwao wao wenyewe waipoteza. Yeah.
Shughuli yao haishii hapa.
Na ni Marumo Young Africans
Inaendelea na kule South Africa haitaishi.
Ya, nafikiri ile story tamu, ile story tamu ya Young Africans kwenye michuano ya kombe la shirikisho itaendelea mpaka fainali. Yeah.
Wilson, tumemaliza, lakini kuna kitu nataka nikukumbushe kidogo, nipe nafasi hiyo. Kuna siku tulifanya mahojiano hapa mimi na wewe. Sehemu hii nje ya dimba la Benjamin Mkapa hapa. Ile sehemu ambayo Young Africans wanaitumia sana kwenye video zao. Sijui unaikumbuka?
Yeah, naikumbuka.
Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Ulichukua vipi kuona timu kubwa kama ile inatumia sauti yako kwenye mlengo wa kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani?
Oh, ni kitu kizuri, umeelewa? Ni kitu kizuri. Young Africans ni taasisi kubwa, ni dude likubwa. So kama umeona naweza nikatumika kama sehemu ya hamasa. Na of course unaona sasa hivi timu iko kwenye nusu finali, mguu mmoja finali. Kwa hiyo ina maana na mimi mzee wa Jambia kuna kitu nimechangia kwenye hii safari. Yes. Hiyo hawasemi, unajua, hawasemi lakini lazima isemwe. Umeelewa? Unajua sometimes kwenye mafanikio wanaokufanya ufanikiwe sio tu wale wanakusifia. Umeelewa? Lakini pia wanao ku criticize. Sawa, kwa nia ya kujenga. Umeelewa? Na wenyewe wana msaada mkubwa sana. Umeelewa? So wametumia hiyo kama sehemu ya kwao kuwapa motivation, na sasa mguu mmoja kuelekea fainali, na mimi niko na furaha kwamba kwenye hii safari kuna tofali na mimi nimeweka. Yes.
Wilson, nikushukuru sana kwa wakati wako. Akapumzike sasa.
I know.
Huyo ni Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM. Tumezungumza hapa mengi, kubwa ni tathmini ya mchezo husika, fainali ya kwanza, ushindi umepatikana nyumbani. Kwaheri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Oh, wow.